Namba moja, kwa nini? Ili ujue Mungu anaweza kumtumia mtu yeyote anayemtaka. Haleluya. Bila kujali. Yona akatumiwa na Mungu. Sasa Yohana naye anatumiwa. Namba moja, Yohana alikuwa habadilishi nguo. Akikatiza barabarani, ukimuuliza mtoto aliyepita ni nani, akwambia Yohana Mbatizaji. Ulimtambuaje? Nguo. Namba mbili, ile ndume ilikuwa haili chakula, hata umkaribishe ubembeleze kiasi gani. Ndio maana mnamsikia Yesu anasema, nyie mnanisema mimi ni mlafi kwa sababu nakula na kunywa. Yohana alikuja hali hanywi, mkasema ana pepo. Yesu anakuambia hivi, kwenye hii dunia kila utakachofanya watu watasema tu. Yohana alikuwa simuelewi, yaani unamtazama unasema, Mungu, katika watu ulioita na huyu naye umeita, nakwambia ndio ni mtumishi wangu. Namba tatu, kwa nini jamani singemuingiza kwenye list? Yeye mwenyewe anabatiza, akamuona Yesu anakuja mwenyewe kabisa, na anawaambia watu, jamani, huyo aliyenituma kubatiza ndiye aliyeniambia nitakayemuona ambaye huwa anatua juu yake ndiye. Alivyomuona akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Wanafunzi wake Yohana wengine wakamwacha, wakajiunga na Yesu, wakaondoka. Ndume ilivyokamatwa ikaingizwa gerezani, inasubiria itolewe, haitolewi. Anasubiria Yesu aje avunje gereza kwa miujiza, maana anamjua Yesu ni mtenda miujiza. Anasubiria Yesu aje tu asimame kwenye gereza, vyuma vikatike, aingie mwambie twende, achana nao wapuzi hao, twende. Kwenye zile movie za Kihindi tunasema Sterling hauawi, twende. Anasubiria mpaka tarehe ya kifo inapangwa. Ndume ikasema, uzalendo umenishinda, unafiki staki, hujanielewa. Umewahi kuona mtu ambaye yuko ugenini na amepewa ugali alafu mboga zina chumvi nyingi? Inabidi ujikaze tu. Bwana vipi sasa? Tuko sawa kabisa, tuko sawa kabisa. Na kinachokufanya usiombe kamchuzi kaziada ni nini? Una hofu utaambia we ni mlafi. Huku unagumia chumvi na kumaliza kabisa. Yohana akasema unafiki staki. Wanafunzi wangu njooni, nendeni mkamuulize. Ni yeye au tumtarajie mwingine? Yaani siku ile nilivyoona njiwa, yule njiwa alitua tu kwa nasibu, huenda alikuwa anaokota kipande cha kaugali kichwani mwake, au ni roho kweli kweli. Sikia majibu ya Yesu yalivyo makavu. Na hata we nakupa tahadhari, ukimuuliza Yesu maswali kaa chonjo, ana staili yake ya kujibu. Kama hujamzoea utachanganyikiwa. Unaweza ukamuuliza swali sasa hivi, Yesu, je, wanaoingia mbinguni ni wachache? Hakujibu ndio au hapana. Nakwambia jitahidi kupitia mlango ulio mwembamba. Kuwa makini. Yesu anaambia, mbona unakula na wenye dhambi? Badala ya kujibu moja kwa moja anasema kulikuwa na mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Kuwa makini sana. Yohana na wanafunzi wake wote wanaenda, tuambie, huyu ndiye nuru mwenyewe ambaye tunamgoja au ni mwingine? Mbona kwangu ni giza? Sikia, naongea na mtu ambaye ameomba, unahitaji Mungu aingilie kati, hajibu kwa chochote, amenyamaza kimya. Naongea na mtu ambaye unasali, unaenda kanisani, unatoa zaka na sadaka, unasaidia yatima, lakini bado kuna janga limekukuta na umemwita Mungu hajibu. Wewe upo kwenye giza kama Yohana Mbatizaji. Anauliza, hii nuru ndiyo yeye au sio? Najua kuna mtu ambaye anasema, au naomba vibaya, au kuna dhambi gani ambayo nimetenda mpaka Mungu hataki kunisikia. Yohana uzalendo ukamshinda. Nenda mkamuulize, ni yeye au tumtarajie mwingine? Wakati wanaenda, Yesu alikuwa yuko bize. Yaani Yesu atatueleza vizuri mbinguni. Yuko bize anafanya kazi zake. Watu wanakuja, akaambiwa una wageni, Kuna wageni wanatokea wapi? Anasema wametumwa na Yohana Mbatizaji. Sasa waambieni waje. Wanafika mpaka pale Yesu alipo. Halo vijana, mna shida gani? Wasema binamu yako anakusalimia. Nani? Yohana. Nitazame vizuri. Mnajua Yesu na Yohana ni ndugu? Naongea na watu au na binadamu? Mnajua Yesu na Yohana ni nini? Tangu Yohana afungwe, Yesu hajaenda kumsalimia. Mshike mkono jirani yako, mwambie unaanza kuelewa sasa. Acha hii habari tu ya kusema kwamba wote tunamhubiri Yesu na Mungu huyo huyo, wote tumeitwa. Acha habari ya kuitwa, ni ndugu. Alafu tangu akamatwe Yohana yuko ndani, anahukumiwa kunyongwa. Hata Yesu hajawahi hata kumwandikia message. Naongea na watu ambao wakipatwa na shida kanisani wanagoma kurudi kanisani, na kuambia sirudi tena. Unamuuliza kwa nini? Nilipopata shida hawakuja kuniona. Nakupa taarifa, wewe sio wa kwanza. Usiache kanisa kwa sababu hawakuja kukuona. Nafuu hawa unaolalamikia ni binadamu. Mwenzako Yohana aliachwa mpaka na Yesu. Kasema nenda ukamuulize, hivi ndio yeye? Yesu yuko busy tu na shughuli zake. Sasa John. Sema, alafu wakati yuko busy akaja kipofu, haoni. Haoni kabisa. Macho yake anatembea kwa kupapasa. Yesu badala ya kuwajibu wa jamaa kwamba mwambieni ni mimi au sio, yuko busy. Kipofu akaja, mwalimu, nataka nione. Akamgusa macho yake, pap, macho yakaona saa ile ile. Akamwambia unaona? Ndio. Unaona watu? Ndio. Ondoka. Kabla hajawaambia rudini, akaja mtu anaukoma mwili mzima. Mwili mzima ananuka mpaka watu wanashika pua zao. Anakuja, Yesu anamwambia takasika. Vidonda ndani ya sekunde moja vimeisha. Hawa jamaa hawajapewa jibu bado, wanatoa macho tu hapo, wanatoa macho, hawajaelewa. Kidogo kabla hajawaambia chochote, anakuja mlemavu wa kuzaliwa, hawezi kutembea, ameshikiliwa, anaburuza miguu. Anakuja mbele ya Yesu. Yesu anamwambia hey, miguu kuwa na nguvu, atembee. Wanasema tayari anaanza kutembea. Wanamwambia mzee, tangu tuko hapa tunasubiria utupe majibu, tunaona uko busy na shughuli, tumwambieje aliyetutuma? Akasema nendeni mkamwambie hivi, vipofu wanaona, viwete wanatembea, wenye ukoma wanatakasika, lakini la mwisho masikini wanahubiriwa habari njema. Mgogoro ilikuwa ni wewe au? Unaelewa maana yake ni hivi, nendeni mkampe taarifa. Nguvu ya miujiza iko pale pale. Sijaacha kuja kumtoa kwa sababu sina nguvu. Maana ikiwa mmeona kipofu ameona mbele ya macho yenu, gereza ni kitu gani kwangu? Ikiwa mmeona kwa macho yenu mwenye ukoma ametakasika ndani ya sekunde moja, vyuma vya gereza vina nini kwangu? Nendeni mkampe taarifa, ni mimi, ila nimeamua kunyamaza kimya kwa utukufu wa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Naongea na mtu ambaye amekata tamaa. Nataka nikupe habari njema. Changamoto unayoipitia ina thawabu nyingi sana. Vumilia hapo hapo. Nuru halisi ni Yesu Kristo. Sikiliza, anasema Yohana 1:9, kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Kila mtu atakayekutana na Yesu, maisha yake yatabadilika kabisa. Kila mtu anayekanyaga akikutana na Yesu, maisha yake yatabadilika. Nisikilize kidogo. Hata hapa tunavyoongea hapa, ndani ya wiki hii wagonjwa watapona. Haleluya. Hapa hapa tu, hapa hapa tu. Siongelea habari ya baada ya kambi hili, naongelea hapa hapa. Na kama unabisha, njoo tupinge. Hapa hapa.
Kwa sababu nuru halisi Yesu Kristo yuko katikati yetu. Haleluya! Usione kiburi chetu chote, hatuwezi kukoroma bila Yesu. Huyo ndiye kila kitu katika maisha yetu, maana anamtia nuru kila mtu. Sikia, nini faida ya kuwa na nuru huyu ambaye ni Yesu Kristo? Soma kitabu cha Zaburi 44 fungu la 3. Unaweza ukaandika ili nisome kwa haraka haraka tuokoe muda. Zaburi 44 fungu la 3. Sikiliza. Maana si kwa upanga wao walivyoimiliki nchi, wala si mkono wao uliowaokoa, bali mkono wako wa kuume na mkono wako na nuru ya uso wako, kwa kuwa uliwaridhia. Nitazame sasa. Naulizeni swali. Kilichowamilikisha Israeli ile nchi ni kwa sababu ya nguvu ya upanga wao? Ni kwa sababu ya manguvu yao? Na mimi nakuuliza, kinachokufanya ufanikiwe wewe ni kwa sababu ya shule yako? Ngoja nikusogelee kidogo, nataka uelewe sasa. Sikiliza. Maana najua tunahimiza watu wasome. Hata mimi nahimiza watu wasome. Lakini nataka nikwambie, kama Bwana hata kuangazia nuru ya uso, utasoma, utasoma na hupati faida ya shule. Hamjawahi kuona watchman, nimesemaje? Kwa Kiswahili tunamuhitaji mlinzi. Ana kiwanja na ana nyumba, lakini bosi anayemlinda hana hata kiwanja, anaishi nyumba ya kupanga. Hamjawahi kuyaona hayo? Yapo hayapo? Hujawahi kuona mtu ana bodaboda amekodisha mwingine na anamlipa, lakini dereva bodaboda anamiliki bodaboda mbili, bosi hata alio nayo ni spana mkononi. Hujawahi kuona mtu mwingine ana diploma lakini anaajiriwa. Kuna mwenye PhD kila wakati kwenye interview anapigwa chini. Nisikilize uliyeko hapa, kama kuna kitu ambacho natamani leo umuombe Mungu akupatie, ni Mungu akuangazie nuru ya uso wake.